Every minister is assigned to preach in a parish, and therefore mimi niliangukia hapa na sio kupanga, Mungu alitaka niwe hapa. Kwa hivyo I'm here representing the presbytery and the pairing elder because mchungaji haendi peke yake. Sasa hapa nilipokuja, pairing elder wenu ndiye pairing wangu. Kwa hivyo hiyo ndio parity. Na ninasikia kazi ya presbytery ambayo tumetumwa ni tuje tulete habari njema kwenu na tuwaambie presbytery inapendezwa sana na ile kazi mnafanya, na tunawashukuru sana kwa sababu kama sio nyinyi presbytery haingeweza kusimama. Na sasa nimehakikisha nitaenda na ripoti mzuri sana nikirudi kule, pairing wenu akiulizwa kama nilienda atasema ndio nilienda, na niambiwe ni ukunyita mbaru ũhoro ũcio rĩu ona mahũri no nganyita, kwa sababu kazi nimeona nzuri sana hapa. Sio watu wa kufinyiliwa ati watoe hapa, watu wanajitolea, hata wengine they have exceeded their target, and therefore I thank God for this parish, and I'm admiring you. I'm admiring you. Yes. So ninataka kwa sababu nimeona mkiwa watu wazuri sana. Nimeona mkiwa watu wazuri sana. Mkuje munisindikize kwangu. Parish yangu inaitwa Kasarani Central, and I've come here also to do a benchmark with you so that when I go there I will tell them exactly who Kahawa West is. And I have enjoyed every bit of it. Choir, asante sana, and also our praise and worship team. Yes, you can go to the YouTube. You can join our services also. They are live most of the time. And I want to tell you, it's also a very good place. It's also a very good place, as you can see me. Yes. So I'm reflecting them also. Kule tunahubiri vizuri na watu wameokoka, injili inaendelea. Na hata hapa kwenu tunasikia habari nzuri sana ya mchungaji wetu Miriam ambaye amefanya kazi nzuri sana, na tunasikia vile mnajitolea. So congratulations from the presbytery to this Kahawa West Parish. Well, I'm married to Esther. Esther could not have come today. I'm having one of my sisters who is having alianguka akavunjika kwa hii inaitwa hip bone, na sasa tunamtekea care. She is our eldest. Kwa hivyo ako na miaka mingi na kwa hivyo amekaa kwangu. So my wife could not come. She was operated just this week and therefore we are nursing her. Hawezi kujipeleka pahali, so tumemweka hapo kwa nyumba kwetu. Mtuombee na atapona. Nina vijana wawili, msichana na kijana wa kiume, na hao ni grown ups. Nimewaacha wakiwa wazuri na wote wanafanya kazi, kwa hivyo wako sawa. Tunashukuru Bwana. Mimi naishi pale panaitwa Sigona, wale wanajua highway ya kwenda Nakuru pale Zambezi, hapo hivyo ndipo Sigona. So nimetumwa na ujumbe. Sasa nimemaliza mambo yangu. Nimemaliza mambo yangu. Sasa ni ujumbe. Ujumbe ambao tumepewa sio yangu mimi. Nimepewa na presbytery na Mungu amesema ya kwamba tugawane na nyinyi. Injili inatoka kwa Luka 9:62. Luke chapter 9 and verse 62 is our theme from the presbytery, which is being preached across. Na hii theme inasema, no one having put his hand to the plow and looking back is fit for the kingdom. No one having put his hand to the plow and looking back is fit for the kingdom of God. Hii ni kusema kwa Kiswahili, ambaye anashikilia plow, murau, na noguo na Githweri plow, ukiangalia utaona ni sijakosea, na angalie nyuma, huyo hafai kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Kwa hivyo injili yetu leo ni kuangazia kufanya kazi ya Bwana, kwa sababu inasema yule ambaye ameamua kufanya kazi ya Bwana, kulima hiyo shamba ya Bwana, lazima sasa aangalie mbele na asiangalie nyuma. Nilikuwa nafikiria nikisoma hili neno, na wimbo wa zamani sana ulikuja kwangu. Nikasikia sauti inasema, nĩ maingĩ mũno ndigĩte na thutha, ona nĩ maingĩ ngũkũra njĩra-inĩ, mega na moru cio ti thĩna wa mwĩroto wakwa nĩngakinya igũrũ, wega wa gwitũ ndũrĩ wonekana, no thaka wakuo ndũrĩ wonekana, gathugundwo nĩ mũndũ wa thĩ geria. Tunaweza kurudia hapo. Nĩ maingĩ mũno ndigĩte na thutha, ona nĩ maingĩ ngũkora njĩra-inĩ, mega na moru cio ti thĩna wakwa, muoroto wakwa nĩngakinya igũrũ, wega wa gwitũ ndũrĩ wonekana, no thaka wakuo ndũrĩ wonekana, kana ũgathugundwo nĩ mũndũ wa thĩ nĩrira. Praise God. Huyo aliimba zamani sana, Mugeshi. Wale wa zamani wanajua huo wimbo. Na saa hii ina trend sana. Na inaimbwa na Mturukana sijui, anaimba vizuri, ikanichangamsha kwamba tumeitwa. Na tumeitwa tufanye kazi ya Bwana. Na nilipoona hii theme tena ikanipeleka Genesis, our first reading, Genesis chapter 19, na hapo tunasoma hadithi tunaijua ya Lot. Lot kwa Kiswahili tunamuita Lutu, na mkewe. Na mkewe hajatajwa jina lake, lakini wale ambao wamesoma vizuri ni kwamba Lutu walikuwa na Ibrahimu, na Lutu alikuwa nephew. Nephew kwa Kiswahili ni binamu au nani, whatever you call. Sasa alikuwa nephew, na walifika mahali huyu Lutu na Ibrahimu wafanyikazi wao wakaanza kuzozana juu ya mifugo yao pahali watakuwa wakilisha. Na walipovutana sasa, Ibrahimu tunaambiwa akapanda kwa mlima, na yeye Lutu akaenda kwa tambarare, plains. Na kule ni kutafsiriwa, tunatafsiriwa Lot means spiritual blindness. Hakuweza kujua, maana yeye alidanganywa na mambo ile alikuwa anaona. Akaangalia akaona pahali pazuri sana na mambo ya huko yakawa ni kama mazuri sana, asijue ya kwamba hiyo alikuwa anaona italeta balaa baadaye. So that is where now the story of Lot and the wife, kwa sababu walipoenda kule waliingia kwa anasa na Mungu hakufurahi sana kwa yale ambayo yalikuwa yanatendewa kule Sodom and Gomorrah. Na tunajua Sodom, wale wanajua story, Sodom ni pahali ambapo dhambi nyingi zilikuwa, na ndiyo maana hata ile jina Sodomy ilitokea, maana wanaume walikuwa wanafanya mambo ya isiyo ya kawaida na wanaume wale wengine. Sitaki kusema mengi, hata wanawake. So this was not good. Na Mungu akakasirika. Na ndio nataka tuende pahali ilifika, Mungu naye akatuma malaika wake ili akaja akawaondoa pale, kwa sababu Mungu hapendi dhambi. Na alikuwa anataka, kwa sababu Ibrahimu alikuwa ameomba na aka intercede for the city of Sodom and Gomorrah. Na Mungu alikuwa amefikisha mahali akasema, hata kama Ibrahimu anamwambia hata kama kuna watu watano utawaokoa. Ikafika mahali ikawa hakuna isipokuwa sasa Lot na familia yake. Na ndiyo maana walikuwa Lutu na mke wake na watoto wao wametajwa ni wawili. So four of them. And they were to leave and go and run from destruction in a place called Zoari. Na tukiangalia katika hiyo maandiko ya Genesis, kuna ile imeguza masomo ya pili ambao tumesoma ya Luke, not looking back. Kwa sababu Mungu akikuita na anakuambia utoroke na utoke katika mambo ambayo yako katika maisha yako, anakuambia uende na usiangalie nyuma. Praise God. So as we are reading the scriptures in the book of Genesis chapter 19, it's good to get there. And I want our IT person to go to Genesis and chapter 19, verse 15. When the morning dawned, the angels urged Lot to hurry, saying, "Arise, take your wife and your two daughters who are here, lest be consumed in the punishment of the city." Ukiendelea verse 17 inasema, "So it came to pass when they had brought them outside that he said, 'Escape for your life. Do not look behind you, nor stay anywhere in the plain. Escape to the mountains, lest you be destroyed.'" Sasa maisha Mungu ameitana na anaambia ule ambaye ameita aondoke na aende na asiangalie nyuma. Na Yesu naye anawaita wanafunzi wake. Luke chapter 9 from verse 15. It's good we go there so that we join the two readings. Luke chapter 9, you go to from also verse 51. From verse 51, yes, you can see those readings from verse 51. And again, what was said in Genesis. Now it came to pass When the time had come for him to be received up, that he steadfastly set his face to go to Jerusalem. Yesu hapa sasa anaanza safari yake ya kuingia Jerusalem. Na anawaita wanafunzi wake. Ukisoma all the way from the whole of the chapter 62, there are flurry of events, mambo ambayo yalikuwa mengi sana kwa sababu ilikuwa ni wakati wa kuharakisha na ili yaende Jerusalem, kwa sababu amefanya mambo mengi sana katika hiyo chapter. Na kuna pahali amefika hata amepanda kwa mlima, na Musa na Elijah wametokea, na pale chini ya mlima wamekuta wanafunzi wakistruggle to cast out the demon that was with a small boy. Na pale bado anaendelea na wao. Na tena pale katika hiyo chapter, maana amefanya mambo ambayo yamekuwa mazuri sana, watu wanatokea wengi sana, the feeding of the 5,000. So as they are going, he also tells them, verse 23 of that chapter 9, now preparing them for the ministry, preparing them for the work that is going to be. It's like internship of what was expected for them after he leaves this world. So he has already sent the 72 disciples to do the mission work, and they have come with a report. If you read the other Gospels, they came with report. Even demons were trembling. They cast out even the demons and healed the sick. So very good reports. And he says in verse 23 of chapter 20, of chapter 9, verse 23 says, if anyone desires to come after me, let him deny himself and take up his cross daily and follow me. Ni safari ya kufuata Mungu. Na tena, for whoever desires to save his life will lose it, but whoever loses his life for my sake will save it. For what profit is it of a man if he gains the whole world and is himself destroyed or lost? Kwa hivyo anawaprepare katika hiyo safari ya kwamba ni lazima sasa wajitolee kuwa wanafunzi wake. Na tena sasa tukija katika verse ile tumesoma from verse 57 is still on the same as he goes to Jerusalem. Is still the same of the cost of discipleship. Ile itawagharimu. From verse 57, as it happened as they journeyed on the road that someone said to him, Lord, will I follow you wherever you go? Sasa safari ameanza. Na huyu ambaye anakuja, mtu wa kwanza anamuuliza, ninataka kukufuata. Ninataka tuende pamoja na wewe. Na Yesu anamwambia, foxes kwa Kiswahili ni mbweha. Jesu rimwe nĩ aragia na ngerekano, na rĩu aramwĩra atĩ mbwe nĩ irĩ marima. I'm mixing the languages. I was told this service is for the three services. So here and there because of shoshos and the rest of us. Lakini hapa hata Kiswahili tutasikia, si ndio? Na tutaelewa. So foxes have holes and birds of the air have nests, but the Son of Man have no place to lay his head. Sasa hiyo alimwambia, sasa unanifuata na mimi hata sina mahali ya kukaa, unaenda wapi? Na huyu ni kama aliposikia hivyo, ni kama safari ilimshinda. So verse 59 says, then he said, follow me. Follow me. Are you ready to follow Jesus? Are you ready to follow Jesus? He's telling you, follow me. But he said, Lord, Let me go first. Go and bury my father. I was asking myself, wakati alikuwa anamuuliza Yesu, nikufuate? Wewe unaona mtu ambaye amefiliwa akiuliza mtu nikufuate, ni kama amechange story, kwa sababu sasa ameambiwa hakuna pahali pa kukaa, ndio sasa amerealize baba yake ni kama alikuwa amekufa. So he's changing the story. This person is somebody who is, you know, who has decided now things are becoming tough and giving excuses of not following because the journey seems like it is going to be very rough for him. Na tunapata mwingine hapo, another verse number 61. Inasema nini? Another said, Lord, I will follow you, but let me first go and bid farewell. Then bid farewell them that are at my house. Huyo na yeye pia alikuwa na Yesu, si ndio? Alikuwa amemfuata bado watu wakiwa kwake. Kwa nini sasa anasema wacha niende nikawaambie kwa heri? Na alikuwa ametoka, alikuwa amewaambia kwa heri mbeleni. So excuses. Excuses of not following Jesus. And this is where now Jesus said, no one having put his hand to the plow and looking back is fit for the kingdom of God. Kuna mambo ambayo yatatokea katika maisha yetu, na tukiangalia pale kwa Lutu ameambiwa waende na mkewe na wasiangalie nyuma na watoto wao. Kuna mambo ambayo wameacha, lakini wanafika pahali kwa njia, huyu ambaye alikuwa anaitwa mke wa Lutu, wale ambao wamefanya study ile bado haijatajwa ni nani, lakini kuna wengine wametafsiri ati mke wa Lutu alikuwa anaitwa Edith. Edith. Hapa kuna mtu anaitwa Edith. Eh? Edith, inua mkono. Sasa mke wa Lutu alikuwa anaitwa Edith, na yeye tunaambiwa alikumbuka mambo ambayo alikuwa ameacha. Kule kulikuwa na anasa, kulikuwa na mambo mengine ambayo alifikiria na akaona haya kuyaacha. Ai, kwa hivyo walienda safari, wakafika mahali mke wa Lutu akaangalia nyuma. Na tunaambiwa what was the consequence? Akawa jiwe la chumvi. It became a pillar of salt. Na ni vizuri tukiangalia mambo ya kufuata Mungu, safari hiyo wakati mwingine inakuwa ni ngumu. Wale ambao wamefanya study kidogo, inaonekana plow ile tumesoma juu yake, ile Yesu anasema plow, tukiangalia sana ni ile hata ya kisasa. Wale ambao wanaishi sana Ukambani, mnajua vile wakulima wa Ukambani wanafanya na ile ng'ombe inavuta hiyo plow. Mmewahi kuona? Sasa hiyo plow ni lazima ushike vizuri. Na plow ni lazima you concentrate. Kwa sababu if you don't concentrate, you can have an accident or you can unalima vibaya, na kwa hivyo haiwezi kuleta kile ulikuwa unafanya. So ni lazima you focus na kumfuata Yesu.
Na kufanya kazi ya kanisa inatakikana watu wanakuwa na focus bila kuangalia nyuma, kwa sababu tukiangalia nyuma tutajikuta ya kwamba ile tumeambiwa hatutaweza kuyafikia. And therefore, this is the work of God. And as I'm coming to you in the congregation of Kahawa West, we must decide to do what the Lord has said and not turning back or looking back. And this has spiritual significance, reminding us not to dwell on the past and longing for the old sins, like the wife of Lot, turning back from following God. This you have been called, all of us, ya kwamba kuna kazi ambayo tumeitiwa, lakini kuna mambo ambayo yanaweza kutufanya tunaangalia nyuma na tusiweze kufika pahali ambapo Mungu angetaka tufike. We are being called that we focus in the work of God. Na hiyo kufanya kazi inatugharimu ya kwamba tuwe watu ambao they are determined. It is not easy to do that work. Wale wanajua kazi ya plau ni kazi ngumu. Inakubidi unaendesha pamoja na yule ng'ombe ambaye anakuvuta, hata trakta yenyewe ile inavuta, unaona ya kwamba ikifika pahali kuna hata miti, utaona ya kwamba inatingizwa kidogo. Kwa hivyo kazi ya Mungu sio rahisi. And we are going to encounter challenges. We are going to find things that may discourage us. So this is why even the disciples of the people that were willing to follow Jesus, he cautioned them and told them even he does not have somewhere to put his head. He does not have his own home. So there are times that you'll be exposed to dangers, but you have to be determined to work for God. Praise the name of the Lord. So Lot's wife looked back because of lingering attachment to her home, possessions, and worldly life. Kuna mambo ambayo tunaweza kuwa tumeyapitia kule nyuma au katika maisha yetu. Na Paulo mwenyewe anasema juu ya mambo hayo ukisoma katika Philippians chapter 3, and I think it's good for us to focus there. Chapter 3, Philippians chapter 3, where Paul says that he has left things behind him and he is now focusing ahead for the heavenward journey. Because what he has left behind, he calls it rubbish. If you read, you'll see kwa Kiswahili sio language mzuri sana. Kwa Kikuyu anasema maria ndigite mahana maragaraga. It's rubbish. And there are things that God has called us, but we are finding ourselves looking back to where we came from. Kuna wengine hapa hata tukienda katika kwa Yesu bado tunarudi pahali tulikuwa. Mungu anatuambia we focus and we have to walk this spiritual journey with Jesus. And here again, it's good to know, as the word is putting to us, the plow ile ikitafsiriwa ni kusema ya kwamba ni kutayarisha shamba ili tukaweza kupanda, ili mwishowe tukaweza kuvuna. Kwa hivyo plowing is tilling the land to prepare for planting and then to wait for the harvest.
Ni kazi ambayo inatakikana ya uadilifu mwingi, kazi ambayo Mungu ametuitia. Na katika hiyo kazi pia Yesu mwenyewe amesema katika Luke chapter 17 verse 32. You can project that. It's just a very ni verse kidogo sana. Luke 17:32. Na anaambia wale wanafunzi na watu walikuwako, remember Lot's wife. Kwa hivyo ile ya Lot inatukumbusha katika hii safari tusiangalie nyuma. Na tena Matthew chapter 6 verse 24 ikisema there is no undivided attention as you follow Jesus. Matthew 6:24, no one can serve two masters. You either hate one or love the other. You cannot serve both God and money. The word that is used in Matthew 6 and verse 24 is mammon. Mammon. Wealth or possessions. This is controlling force. Because hata pesa inaweza kufanya sisi tunasahau. So Jesus talks of you cannot serve both God and money. So your allegiance must first of all be for the Lord. You know, master requires total submission. Kama unafuata Yesu, lazima umfuate ukijua ya kwamba unamuweka mbele ya mambo yote. So there is nothing that is going to make us look back because we have given ourselves to God. And in this text, there are three things that I would like us to look at. And the first one is the past is a place of reference. Ile tumeacha nyuma, tunaweza refer, but we should not be fixated on the past. We should not be fixated on the closed doors. Because pahali tumetoka, tumetoka. Sasa yetu ni kuenda mbele. Old seasons prevent us from embracing the future. Yale yako mbele yetu ndiyo tunatakiwa kuyaendea. Na kwa hivyo kuna yale ambayo tumeacha. Even friends will not count. You have to sacrifice your friends in order to follow Jesus. Hii kazi ni yako. Na Yesu mwenyewe amesema ya kwamba no one. Kwa hivyo hasemi kila mmoja wenu. Anasema ni kila mtu akiwa kivyake. Kwa sababu haha hatirĩ ũhoro wa kuga nĩ rũgendo tũrathiĩ ithuothe hamwe. No nĩ rũgendo rwaku we na Ngai waku, na nĩwe ũrerwo atĩrĩrĩ, no ũrĩa wothe ũtuĩte kũnũmĩrĩra no nginya anyite mũraũ wake na ndakarore na thutha. No nginya ũmenye rũrũ rũgendo nĩ rwaku, hena njoko yaku. There is a place for you to do the work. You have a part in the kingdom. You are designed part in the kingdom. Pahali wewe utafanya hiyo kazi. Na ndio maana unatakiwa kushika mbele yako na unaenda na unasonga nayo. Number 2 is obedience is necessary. Kusikia sauti ya Bwana na kuitii. Obedience requires action. When called away from the toxic environment or destructive lifestyles, immediately and wholeheartedly is vital. Unatakiwa Ukisikia huo mwito usiwe na kupiga mzaha. Ndũgekĩre itherũ thĩinĩ wa wĩra ũyũ, nĩ gwĩtĩkia, nĩ gwĩtwo wetirwo, na wĩtĩkĩre na gwathĩka kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩgetha ũhote gũkinya harĩa Ngai endaga ũkinye. Na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ kũiga maũndũ marĩa mothe matigĩtwo na thutha na gwathĩkĩra Ngai. Rĩu kumania na haha niĩ nĩ gũthiĩ mbere na ndiracoka na thutha rĩngĩ, tondũ Ngai nĩ atwĩtĩte thĩinĩ wa wĩra wake. It's good to know ũrĩa ũgwĩtaga nĩ mwĩhokeku. Ule ambaye anakuita ni mwaminifu, na kwa hivyo ataweza kutimiza yale amekuahidia. So trust the process of change. Trust the process of change. Leaving the familiar for the unknown is quite uncomfortable, but holding into the past out of the fear or leave, you are struck. That is saying, kũrĩa ũrathiĩ ti familiar mũno, no nĩ wega kwĩhoka ũrĩa ũgwĩtĩte atĩ nĩoĩ mbere iko sawa. Na kũrĩa agwĩtĩte na agakwathĩrĩria, okorwo nĩ akwĩrĩte umai kũrĩ acio, nĩ wega kuma kũrĩ o. Na gũceti life njerũ, tondũ nĩ mwanjĩrĩria rũgendo nake. Na ũmũthĩ nĩ ndĩramenya nĩ tũkwanjĩrĩria gũtwarana na Mwathani, tondũ mũgambo wake nĩ ũraria gatagatĩ-inĩ gaitũ. Tunakuwa tuki trust and obey. We have a song like that. Trust and obey. Yes. Ni kwamba tutamwamini huyu Mungu na tutafuatana na yeye. Ile Mungu ametuitia ni ya kwamba tukiangalia mambo ya plow is spiritual preparedness. Kutengeneza ground ya Mungu kuja kutubariki. Joel chapter 3 verse 10 ni pahali watu wameitwa katika the valley of Jehoshaphat. Joel chapter 3 verse 10, you can project. And that word of plow is repeated again in Joel 3:10. What is it saying? Ni kutengeneza silaha ya vita ambayo ni kisu na kuifanya silaha ya kufanya kazi. Ya kwamba tumeitwa maisha ambayo yalikuwa ambayo haikuwa inaleta faida kwetu, ambayo ilikuwa ya kutumaliza, lakini tukifika pale kwa Valley of Jehoshaphat, pale ndipo anasema even let the weak say I am strong. Kwa sababu Mungu sasa ni yeye atatupigania vita vyetu. Anatuambia sasa we make the swords of war to be plowshares. Ya kwamba sasa iwe ni kutumikia Mungu. Na Yesu mwenyewe tukiangalia hata wakiwa na Petero, kuna pahali Petero alitoa kisu au akatoa upanga ili amalize wale wa Samaria. Na Mungu akamwambia ufalme wetu sio wa aina hiyo. Ufalme wetu ni wa kuleta amani. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo we are being called from chaotic life and join to a peaceful journey walking with God. Praise the name of the Lord. So wherever you see the plow share, then you must realize that God is calling you for a spiritual growth, for a spiritual journey that is going to be transformative in your life. And Isaiah chapter 2, verse 4 is also talking of the plowing. That Isaiah is talking of converting instruments of war into tools of productivity. Hii journey ni ya kuenda na kupata mambo ambayo yatakuwa ya faida kwetu. Kwa hivyo hii ni safari ambayo tunaanza na Yesu. Na hiyo safari ambayo tunaanza na yeye mwishowe ni baraka tupu. Na ndio maana Joeli anasema pale in the valley of Jehoshaphat ya kwamba yeye atapigana na adui zetu. Wale ambao wamekuwa wakitupinga katika maisha yetu, yeye anafanya kuwa sisi hata kama tulikuwa wanyonge tutashinda hizi vita. Praise the name of the Lord. And as we embark on this spiritual journey yetu ni kwamba tuweze kukubali mwito huo na tukaweza kuwa katika ile readiness in the physical and the spiritual realms. Just as the farmer prepares and requires the perseverance for that redemptive purposes. Kwa hivyo kazi ambayo Mungu ametuitia na imekuwa ushahidi wa kutosha katika hii kanisa ya kwamba Mungu ako na kusudi njema katika maisha yetu. Gũkũ gũtirĩ mũndũ ũkũrutĩra Ngai na akainũka kabuti. Watũmĩkĩra Ngai, maandĩko marauga thĩinĩ wa 1 Corinthians chapter 15, na nĩ tũmũthomagĩra kaingĩ, gũtirĩ wĩra tũrutaga thĩinĩ wa Mwathani wa tũhũ tũtakarĩhwo kĩndũ na kĩngĩ. Mwathani wamũtungatĩra, onokorwo rũgendo no rũgũkorwo rwĩ rũritũ tondũ ti rũhũthũ, no nĩ aratũ promise there is victory in the end. And I'm promising you, because I'm also part and parcel of this kingdom, ya kwamba Mungu ndarĩaga ng'ũũrũ. Ngai ũrĩa tũtungataga nĩ mwĩhokeku na nĩ ahingagia ciĩranĩro ciake. And therefore, as we take this plow, this is a divine promise of peace, a time to expect from God as we work in his vineyard. Mwathani nĩ aratwĩta mũthenya wa ũmũthĩ, tũtikae gũcoka na thutha, tũtikae kũrora marĩa tũtigĩte. Arũme rĩmwe nĩ makinyaga handũ, ona atumia nĩ makinyaga handũ taguo tũiga ũcio ĩtagwo indĩthi, mũndũ akanjia kũrora marĩa atigĩte na thutha. No Mwathani aratwĩra atĩrĩrĩ, tukitoka ni kuenda na haturudi nyuma. Tumeamua ya kwamba tutatumikia Bwana. Mwathani arotũteithia thaa 8 ya ũmũthĩ. Mungu atusaidie ya kwamba tutashika kazi yake na tutalima hiyo shamba yake na tutaweza kupata ahadi zake katika maisha yetu. May God bless us. May God continue to equip us to do the work that he has called us to do. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Na tusimame juu tukaweza kuomba. Uko hapo na wewe umesikia sauti ya Bwana. You have been giving yourself excuses. Kuna watu hapa Mungu anaitana lakini wanasema bado. Wacha kwanza niende nikaambie marafiki wangu ya kwamba hili na hili. Lakini God is calling you. You should not go back now. He is calling you to follow him. This is the time.